Mfano baadhi yao hii sasa nilisikia kwenye stories za hapa na pale za watu, sina uhakika sana, lakini
Mm. Mm. Mm.
Okay.
moja ya ndugu yangu zamani sana hii, lakini moja ya ndugu yangu mimi alishawahi kwenda kuoa Zanzibar.
Mm. Mm.
Mm.
Zanzibar wana tamaduni zao, sio wote, ni baadhi, lakini miongoni mwa asilimia katika asilimia 100 naweza nikasema 80 kubwa, yani mila zao zinafanana, kwa
Mm. Mm. Asilimia kubwa. Mm. Mm.
Eh, kweli.
sababu kaka yangu wakati anaenda kuoa Zanzibar aliambiwa kabisa, unapeleka seti nzima ya sitting
Mm.
Seti.
room, kila
Utaratibu mpaka Tanga.
He?
kitu, furniture
Furniture au?
Finish.
zote na za chumbani, yani za ndani kwa kifupi.
Mm.
He?
Alafu yule kaka yangu alienda kuchukua dhahabu za nani Dubai,
Dhahabu seti nzima.
Eh.
seti nzima ya mwanamke, cheni, hereni, si kitu gani kitu gani, unamzawadia yule mtoto wa kike.
Kwa maana ya cheni sijui ni nini vitu vya
Mm.
Alafu pia unatoa mahari kiasi cha pesa ambacho mwanamke yeye
Ndo unamchukua.
alikitaka.
Mm.
amekitaka, unatoa, alafu ndo unaenda kumchukua.
Unaenda kumchukua.
Yaani Zanzibar mwanamke umchukui kiolelaolela.
Hiyo utamaduni upo katika makabila mengi.
Ningeenda nikaolewa Zanzibar.
Zanzibar pamoja hata Pwani, Tanga ipo hivi.
Ningeenda nikaolewa Zanzibar.
Sasa Mzanzibari akija kuoa huku, yani wewe ndio wewe unamwambia sasa, sisi tunajua sisi watu ewala bwana, unamwambia tu bwana, mimi nataka mashafu na ndoo kwa unaitaka, unasema mimi mashafu,
Mm. Na ndio ulikuwa umesubiri muda mrefu.
Ah, ndugu yangu.
unashukuru kwa mashafu.
Na Hadija, zile furniture nilivyokuchongea zile haziji kwetu, zinabaki
Eh.
Ni mali nyumbani, mali yako wewe, kwamba ukiachika huwezi kuanza arifu kwa ujiti.
nyumbani kwenu, mali yako wewe. Unarudi pale.
Ah, kwa hiyo ni tunavyoenda kuanzisha maisha yangu mimi na wewe, inamaanisha zile furniture naziacha huko huko.
Unaziacha huko huko nyumbani kwenu.
Unaziacha nyumbani kwa wazee.
Jamani, Mzanzibari yoyote unayenisikia uko wapi unipigie.
Sio huku.
Sio wewe.
Wewe
Yaani mimi nikienda kumuoa binti wa Kizanzibari.
Mkizanzibari.